Nimeshukuru sana Mr. Speaker kwa hii chance umenipea niongee na wananchi. Mi ni Songa Songa Kennedy na mi napigania watu wangu, walinipigia kura nikuje niongee hapa kwa hii bunge, kitu mbaya niseme na kitu poa pia niseme. Sasa kama wewe ukiona mimi nikukanyaga na nikanyaga na vitu poa, ndugu yangu, we chukua ile poa uende nayo, ile mbaya acha tu hapa, lakini usipige tu kelele hata Songa akisema kitu mbaya. Nasema hivi, namba moja, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nchi ni mbaya, nchi ni mbaya kabisa. Hata kama mtu anapiga kelele, unaona hata wanabunge wanacheka hapa, na hao wanabunge wanacheka ni kama wanalia. Mwanaume kamili hafai kucheka hivi. Unapata kama saa hii hakuna jua na wanabunge wametoa tu meno ziko nje tu hivi. It means anangoja tu kidogo, ukikanyaga tu hivi ngumi. Sababu gani? Uchumi umepanda. Mr. Speaker, tutamwambia Ruto kweli, bila wa Kenya Ruto angekuwa president. Na hata Ruto alisema yeye ni hustler, na kama hustler ndiye anapani sawa mahustler. Sasa nani atasaidia hustler? Na Ruto mwenyewe ndiye alisema yeye ni brother ya Mungu, aliona Mungu face to face, akaconvince Wakenya. Wakenya wakasema tena, kama ulitoka mbinguni na sisi tunasikia tu kwa ndoto, wacha tukupee kura. Alipewa na tukuwa najua kama yeye alitoka kwa shetani, na Wakenya wakajua kweli alitoka kwa shetani. This time round sasa tunataka ule malaika, hatutaki kijana wa Mungu, tunataka malaika, na huu ndio kwa shetani, wacha tu aende polepole. Na alikuwa anauliza ataenda wapi? Kila mtu anajua kwao, na kama hajui kwao mahali alitoka, tutamchangia na tumpee pesa na tumweke kwa gari juu. Tukimpea pesa, huyu anapenda pesa, atakula fare, anapenda pesa sana, na tuwezi kumtrust na pesa. Kama hii ya lunch ya wanajeshi ndiye amechukua surely, lakini Ruto pia macho yake ni ngumu. Kusema tu kweli, tuko na president nyingine sijawahi ona kwa hii dunia, sijawahi ona. Mr. Speaker, wacha tu niseme tu kweli, kama Ruto, yani hao wanajeshi, kusema bwana mwanajeshi, mimi nakumbuka jirani yangu huko nyumbani anaitwa Peter, ni mwanajeshi. Hata kupiga tu na hii story dakika 2 hivi, hauna maneno ya kusema. Sikudanganyi. Waongei mingi. Na Ruto anachukua pesa ya mtu kama huyo. What about you? Kama Ruto anaweza chukua pesa ya jeshi ya lunch, jeshi sasa atatoa pesa kwa mfuko wa alipe madondo pa yeye na polisi na wewe Mr. Speaker. What about you Mr. Speaker?
Mimi nalipanga nyama.
Nasema umejua wewe utakula nasema memba, wewe utakula nyama juu umezoea shida.
Mimi nalipanga nyama. Order, order, order. Una address member, una address member.
Unaona? Na mwanajeshi hakuwa anazoea shida, amepelekwa kwa madondo. Nataka kuambia watu hivi, ni ujue huyo mtu si kama wewe, mdomo yako ni wewe unafaa upigiwe.
Order, order, order. Order, order, order.
Nataka kumwambia hivi, Mr. Speaker, just protect me. Naona wako wengi na wanakasirika.
Si endelee.
Just protect me. Nataka kumwambia watu hivi, wale si kama sisi. Hiyo ndio the reason why wanakaa peke yao huko. Si kama sisi. Wewe ukiwekwa pale kwa hiyo training namba 1 tu, pewe tu siku 2 training, ndugu yangu utasema hata kama ni mbinguni wacha tu ikae. Uende kwa shetani tu. Nataka kumwambia watu tuwache kudanganya Ruto. Because wewe uko na time yako unasema 10 bila break. Hiyo ndio agenda uko nayo. Na kwa hiyo 10 bila break, sasa umepewa Ruto, ende umpigie kura. Kifika 2020 utalia hapa. Hakuna mtu atakusaidia. Juu sisi tulisema wachana yeye, ukampea kura. Wale watu wanasema 10 bila break. Nasema tu kweli. Ukienda kwa country bus, unaenda nyumbani, wewe nyamaza. Unaenda nyumbani, upata gari haina break. Hati unataka kupanda. Unataka kupanda gari ina break. Hata mwanamke hana break. Akienda monthly hana break. Utakaa na yeye. Anataka kubleed for 3 weeks. Utakubali? Alafu watu wanasema watu wa serikali. Sikudanganyi. Wale watu wanapiga tu kelele, tumezoea. Na pale ni pale pale tu. Sisi tuwache tu tulie. Lakini kitu najua Ruto tunaenda kupatana kwa debe. Na ataenda nyumbani.
Nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi. Unajua the reason why John the Baptist hakuona Yesu Kristo na macho yake? Nani anajua?
Ongea pastor.
Hawakuona. Na wewe umejua hawakuona. Alimuona, lakini masaa sasa Yesu Kristo alianza missionary zake. Hakumuona.
John the Baptist.
Akamwambia aje? Alituma madisciple akamwambia, endeni uangalie kama ni yeye ama tungoje mwingine. Walisema aje? Yesu alijibu aje? Alijibu waende umwambie John zile vitu zinafanyika kwa ground. Unaona? Walirudi. John alikuwa anajua atatolewa na Yesu Kristo. Juu alikuwa na power ya kumtoa mahali alishikwa akawekwa ndani. Nataka kumwambia watu, ukiona watu wanasemanga 10 bila break. Niliona mtu alikuwa anasema hapa ati Gen Z ni goon. Goon namba moja ni Gaucho. Na siogopi kusema. Gaucho ndiye goon namba moja. Followed by Suale. Unaona? Uwezi chukua mtu amepata A plane. Mr. President, mtoto amepata A plane, amepata B minus, amepata B plus, amepata A minus. Unasema hao watu weke kwa ndege waende wafanye kazi Saudi Arabia. Alafu unatuachia wale watu wamepata D minus. Wakipiga watu hapo. Hiyo ni nchi aina gani? Mtu amepata A plane ya Saudi Arabia. Anachunga maiti. Hiyo ni serikali ya Ruto.
Joka kana ok notho.
Alafu mtu amepata D minus tuko naye hapa. Ndio wanaua hapo hapo watu hapo.
Joka ok notho jogo chier.
Alafu wale walikufa kwa huko walisema walitolewa nje.
Joma noneg Nakumatt. Wuoyi noneg mar kong'o.
DCI mkubwa yeo leo alisema si watu wa Nairobi, asante sana. Na sasa MP yao sijui anaitwa Kemket, sijui anaitwa nani, ndiye alisema na Osoro watatoa watu nje wakuja hapa Nairobi. Uko na mimi kweli? Huyo ndiye MP suspect namba 1. Aende chukue wale maiti, arudishe mahali atoa watu. Na Osoro, Mr. Speaker, kuna mtu useless kama Osoro. Kijana mdogo nataka kutumia akili. Huyo ndiye Mkisii nimepata ni debe tupu. Huyo ndiye Mnyanza sijawahi ona. Hata sisi wabunge tunatoka naye Nyanza at least. Wako na limit vile wanaongea. Lakini Osoro wewe ni one term. Hata kama sikupigie kura, lakini Wakisii watakunyorosa. Kama hutaki kusupport Matiang'i, unaenda nyumbani. Ama uende usimame Sugoi kwa kina Ruto.